Nilipokuwa nyumbani kipindi cha ile likizo, nikiwa nasoma masomo ya ziada, hakuna kilichokuwa kinaenda vibaya, kila kitu kilienda sawa. Hatimaye nikasahau yale yote kuhusiana na mdudu aliyeongea katika sikio langu. Siku zikahesabika na hatimaye tukafungua tena shule. Niliendelea kufanya vizuri, hatimaye hata wanafunzi na walimu wakasahau juu ya yule mdudu, na kama kunikumbushia walifanya kama utani tu. Kama kawaida ya shule, kipimo cha mwanafunzi ni mitihani. Ikafikia tena wakati wa mitihani, hapo ikiwa imebaki kama siku 8 kabla ya kufanya mitihani. Nilikuwa si mtu wa michezo sana, kwa sababu nilikuwa naogopa sana kuteguka. Hivyo kwenye michezo mimi nilikuwa mtu wa kushuhudia tu wenzangu. Lakini wanene wanasema kuna mambo hayakwepeki, na hata ukijaribu kuyakwepa kumbe wajipeleka kwenye njia yao. Siku moja nilichelewa kuamka, haikuwa kawaida yangu, na hata hii niliihesabu kama ajali tu. Kuchelewa huko kuamka, nikachelewa kuhesabu namba. Wachache walioenda shuleni, hata wewe hapo msikilizaji, najua wajua kero za kuhesabu namba. Basi siku hiyo sikuhesabu namba na sikuwaza sana, kwa sababu nilijua kuwa kwa sababu ni kawaida yangu kuhesabu namba kila siku, basi siku hiyo hata nikiomba msamaha ninaweza kusamehewa. Kumbe siku hiyo watu wengi sana walipuuzia, hawakuhesabu namba. Jambo hili likawa kero kubwa sana kwa mwalimu wa zamu. Ule muda wa kuwa mstarini akaagiza wote waliohesabu namba wapite mbele. Hapo sasa mapigo ya moyo yakaongezeka kasi yake, nikiamini kuwa na kile kiubaridi cha asubuhi nikichapwa bakora nitaumia sana. Nikafikiria cha kujitetea. Kweli wakatoka mbele wakahakikisha namba zao na kisha wakaruhusiwa kwenda darasani. Wengi tuliosalia tukaambiwa tupige magoti chini. Mwalimu wa zamu akawaomba walimu wenzake wamsaidie kutuchapa bakora tatu tatu kila mmoja. Wanaume tuchape makalio na wasichana wachape mikononi. Kweli walimu wakaanza kutushambulia. Nilikuwa naogopa kila mwalimu naona anachapa kwa nguvu sana.
Ngomeni.
Hatimaye nilisikia sauti ya mwalimu ikiniita. Alikuwa mwanamke na ilikuwa mara yangu ya kwanza kumuona, bila shaka alikuwa mgeni. Sikujiuliza sana amelijua vipi jina langu, kwa sababu ule umri wangu mdogo ulikuwa umaarufu tosha, achana na uchapakazi wangu lilipokuja suala la masomo. Nilinyanyuka kinyonge kwenda kwa yule mwalimu.
Kwa nini hujahesabu namba leo?
Aliniuliza kiupole sana. Katika umri ule sikujiuliza juu ya kauli yake, lakini katika umri huu najiuliza aliposema sikuhesabu namba leo, anamaanisha siku zilizopita alijuaje kama nilikuwa na hesabu namba, wakati mimi namuona ni mgeni kabisa kwangu? Madamu, leo nimepitiwa tu, nisamehe. Nikamjibu kinyonge katika hali ya kumshawishi asinichape.
Kukusamehe kwangu na kuchapa kamoja tu, ili kesho ukumbuke kuamka mapema na ninakuchapa mkononi. Haya, tega mkono eh?
Akaniambia huku akiandaa fimbo yake ndogo. Niliona ahueni kuadhibiwa na mwalimu huyu, tena kiboko kimoja. Nikautega mkono wangu wa kulia ili anichape. Ndugu zanguni, hata hakuunyanyua mkono wake juu sana. Hilo likanipa ujasiri sana. Akaishusha fimbo yake, ni kama nilivyodhania awali kuwa sitapata maumivu sana. Ilikuwa hivyo, sikuumia sana. Akaniruhusu niende darasani. Nikakimbia upesi kuelekea darasani. Nilipofika darasani nikachukua siti yangu na kufungua madaftari kwa ajili ya kuanza siku hiyo. Punde akaingia mwanafunzi mwingine ambaye naye hakuhesabu namba moja kwa moja, akanifuata huku akicheka. Dogo mjanja wewe, umetimua mbio haujachapwa da. Halafu kidogo ticha haule akuone, ungekoma leo wewe. Alinieleza yule mwanafunzi huku akionyesha uhakika kabisa. Nilimweleza kuwa nimechapwa, akakataa katakata. Nikanyosha mkono wangu ili aone kuwa ni kweli nimechapwa. Mama yangu! Mkono wangu ulikuwa umevimba na kuna mchirizi wa damu iliyovilia ilionekana ndani kwa ndani. Sio mimi tu niliyeshituka, hata yule mwanafunzi alishituka. Kushituka kwake kukawashitua na watu wengine. Watu waliponizunguka kwa akili ya utoto, nikaona lililonikuta ni balaa, nikaanza kulia. Wakanipoza. Sasa yakaanza maumivu kunitambaa. Nikajaribu kuyazoea lakini haikuwezekana. Nilipojaribu kushika kalamu sikuweza kabisa. Mkono ulikuwa unauma sana.
Mwalimu wa hisabati alipoingia darasani na kuanza kuandika ubaoni, mimi sikuweza kabisa kuandika. Alipogeuka nilinyoosha mkono akanifuata, nikamweleza mkono unaniuma sana, siwezi kuandika. Wewe Ngomeni, wewe mbona unakuwa kahuni wakati bado kadogo? Si ulitoroka wewe hata haukuchapwa nikakuona nikajikausha tu. Sasa nini kinakuuma tena? Mwalimu alisema huku akicheka na kusababisha darasa liangue kicheko. Kasoro mimi tu ambaye kwa macho yangu nilishuhudia nikichapwa. Nikamkatalia mwalimu na kumweleza kuwa kuna mwalimu mgeni alinichapa, ila alinichapa bakora moja tu mkononi. Ona sasa huyu naye. Walimu wote hakuna hata mmoja aliyemchapa mtoto wa kiume mkononi. We Ngomeni wewe, uongo sio mzuri. Sawa mwanangu, eh? Alinieleza kiupole. Mwalimu, nimechapwa na madamu mgeni. Mimi sio mwongo hata kidogo mwalimu. Nilimkatalia. Haya, baada ya kipindi utanifuata ofisini. Sawa eh? Alinieleza kisha akaendelea kufundisha. Baada ya kipindi nikaondoka naye nikimbebea bokisi lake la chaki. Tulifika hadi ofisi ya walimu, akanisimamisha katikati. Walimu wenzangu, huyu mtoto ameshindwa kuandika leo darasani. Anadai kuna mwalimu wa kike amemchapa kiboko kimoja. Sasa mkono umevilia damu na anaumia sana. Haya Ngomeni, ni mwalimu gani kati yetu hapa? Mwalimu wa hisabati alizungumza na kunitupia mpira. Niliangaza huku na kule kama nitamwona yule mwalimu, lakini ajabu sikumuona wala kumfananisha kati ya wale waliokuwa pale. Ni mwalimu mgeni kabisa, aliniita akanichapa kiboko kimoja. Nilizungumza huku nikishangaa. Ngomeni mwanangu, hapa hatunaye mwalimu mgeni hata mmoja mbona? Hebu sema ukweli, huo mkono umeufanya nini? Sema kama uliruka sarakasi ukastuka au umejichoma na mwiba. Alizidi kunisihi, nikajikuta nalia nikishindwa kuongea kabisa. Mwalimu mmoja wa kike akafika na kunikumbatia begani, akauchukua mkono wangu na kuutazama.
Jamani walimu, hii ni fimbo aliyochapa huyu mtoto, wala sio mwiba au mkono kuteguka. Hebu njooni muone.
Aliwaita ambao walikuwa hawajaniona, akawaonesha na wao wakakiri kweli ni fimbo. Sasa kama hayupo aliyemchapa, hii bakora ina maana amechapwa na shetani au? Mwalimu mmoja wa kiume alihoji huku akiwa katika mshangao. Maumivu ya mkono nayo yalizidi kunisumbua. Mwalimu mmoja akaingia katika ofisi nyingine na kuchukua dawa ya kuchua akanichua, lakini sikuipata nafuu yoyote. Mkono ulikuwa unauma, maumivu ya mkono yakaanza kusambaa hadi kichwani, kichwa kikaanza kuuma sana, na hatimaye yakawa maumivu ya mwili mzima, ikawa ni homa. Siku zikazidi kwenda mbele, siwezi kuandika na mwili unauma, hadi ikafikia siku ya kufanya mtihani, nikaishia kuuona hivi hivi mtihani. Mkono haushiki kalamu kabisa. Kama ni hospitali walikuwa wamenipeleka, lakini hakuna kilichosaidia kabisa. Mitihani mitatu ya kwanza ikapita, mitihani ya siku ya pili ikapita, nikiwa mtu wa kulala tu. Siku ya tatu na ya mwisho ya kufanya mitihani, nikaamka nikiwa ninayo alama ya damu kuvilia, lakini mkono wangu ukiwa na nguvu sana na imara. Niliweza kushika kalamu na kufanya lolote lile ambalo nilikuwa siwezi kufanya siku za nyuma. Nikafanya mitihani ya siku hiyo. Mwalimu mkuu msaidizi ambaye alikuwa mwanamke, baada ya hali yangu kuwa njema, aliniita na kuniambia kuwa napewa ruhusa ya kurejea nyumbani na huko niende nikamweleze mama yangu kila kitu juu ya kila kilichonitokea shuleni. Hakuongeza neno katika kauli zake, badala yake alinisihi sana nisimfiche kitu chochote kile. Huu ukawa mwanzo wa kumchanganya mama yangu mzazi, lakini ningefanya nini? Kwa sababu ilibidi tu nifanye hivyo. Jifunze, wapo wanadamu wajuao mengi sana kuhusu dunia, wanaoweza kuwafanya wanadamu wenzao lolote wanalojisikia kulifanya, lakini watu hao hao hawana wajualo juu ya nini kitafuata baada ya vifo vyao. Watu hawa ni wajanja wa muda tu duniani, lakini ni wapumbavu wa milele. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya tatu ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Hii ni Mamake Mama.